Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.
Bana, wananchi Young Africans wamefanya balaa zito hapa leo. Lakini mara baada ya hivyo tayari Injinia Hersi Said amekwisha kamilisha usajili wa nyota Allan Okello. Hii leo alikuwepo pale nchini Uganda kabla hajarejea hapa nchini na kuwahi pale Unguja kunako marashi ya karafuu kwa ajili ya hii mechi ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars ambayo imemalizika na Yanga kutinga hatua ya fainali. Sasa shughuli yao ni dhidi ya Azam FC mara baada ya kuwafunga Singida goli 1-0, bao likifungwa na Maxi Mpia Nzengeli. Bonge moja la mechi tumelishuhudia, wananchi wanaendelea kuonyesha ukomavu wao. Mechi inaamuliwa na wanaume kwa sababu tayari Singida leo walikaza sana na walionyesha kabisa dalili kwamba pengine mechi ingeenda kwenye matuta, lakini wananchi Young Africans inatumika mbinu moja maana kabisa, uzoefu wa maana kabisa. Pacome Zouzoua anapiga bonge moja ya pasi mcherezo, unamkuta pale mtaalamu Maxi Mpia Nzengeli anaweka mpira kambani, Yanga wanaondoka na goli 1-0. Lakini bonge moja la mechi tumeshuhudia Singida Black Stars wamepiga bonge moja ya mzigo, bonge moja la kazi. Simba wanapaswa kujifunza. Singida kwa sasa leo namna ambavyo wamecheza, wameonyesha ukomavu wa hali ya juu. Kuna namna ambavyo timu yao imeimarika sana, wamepiga mzigo wa maana sana leo na wamempa Yanga changamoto ya hali ya juu, lakini Yanga ndio hivyo, wameenda fainali. Timu kubwa siku zote inapata matokeo na wachezaji wakubwa. Achana na yote hayo, bwana engineer alisafiri hadi kule Uganda na akamkuta rais wa klabu ya Vipers Lawrence Mulindwa na akaweza kufanya naye mazungumzo na wamekamilisha mchakato wa kumpata Allan Okello na tumeona wamepiga picha pamoja. Lawrence Mulindwa, huyo ni rais wa klabu ya Vipers akimpatia Engineer Hersi jezi namba 10 na jezi namba 10 anavaa Allan Okello pale nchini Uganda Vipers, na hii ina maana kabisa dili lile limekamilika. Engineer Hersi Said kwenye kauli yake anayezungumza pale Zanzibar anasema mchezaji yoyote ambaye anamtaka hajawahi kushindwa. Aliona kabisa kuna mambo yanasuasua hapa, kama vile Vipers wanaingia mitini, wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka, akaona wavalie viatu na akawasafiria moja kwa moja hadi pale Uganda na akakutana na rais wa klabu hiyo akafanya mazungumzo, kwa sababu tayari Uganda kama vile walikuwa anatia tia ngumu hivi, kwa sababu alikuwa anatamani kijana amalize walau msimu, kwa sababu tayari alikuwa amebakiza miezi 6. Bwana Rais Lawrence Mulindwa yeye akaona kwamba Allan Okello walau amalize msimu akiwa na kikosi cha Vipers, lakini engineer amefika amemwambia, bwana, naomba mchezaji, mzigo huu hapa, mimi namtaka mchezaji kwa ajili ya future yake na mambo kama hayo. Mambo yamekamilika tayari, Young Africans wameshampatia mkataba Allan Okello na mazungumzo yamekwisha kamilika tayari, mkataba wa miaka 2.5. Allan Okello ni mwananchi, green and yellow. Allan Okello is confirmed now, he is green and yellow, ni mwananchi piwa. Na sasa wananchi Young Africans wajiandae kwa ajili ya kumpokea mwamba Allan Okello. Kwa hiyo engineer tunampongeza kwa sababu ni moja ya watu ambao ana chachu katika kukuza pia michezo. Nafahamu akimhitaji mchezaji lazima atamvalia njuga. Tunakumbuka alikuwa anamtaka Stephane Aziz Ki kipindi kile, Aziz Ki alikuwa ndani ya anacheza ASEC Mimosas, wamekutana na Simba, akasema namtaka huyo mchezaji, lakini uliona akaona kumpata ni ngumu, alisafiri. ASEC Mimosas alikuwa anacheza na RS Berkane kule Morocco. Mwamba kabisa alisafiri bwana engineer hadi kule Morocco kwenda kumfuata, kumtazama kwenye mechi ya ASEC Mimosas na RS Berkane. Mara baada ya mechi kumalizika, engineer anamfuata Stephane Aziz Ki anamwambia, bwana, nimekuja kutazama, nimetoka all the way Tanzania hadi huku kwa ajili yako. Aziz Ki anashusha pressure kwamba how it is possible, yani kuona mtu anatoka Tanzania kuja kunitazama. Lakini baada ya hapo mawasiliano, naomba na kuhitaji kwenye timu yangu, mazungumzo. Mwisho wa siku engineer anaenda hadi kule pale wapi Ivory Coast, anamaliza mchongo kwa mama yake Stephane Aziz Ki, na unaona walivyofanya kazi na Stephane Aziz Ki aliwapa mafanikio makubwa sana. Lakini kwa Allan Okello, Simba ameenda ameattempt mara kwa mara, kila anajaribu kwenda kwa Allan Okello anashindwa, kila anajaribu kwenda kwa Allan Okello anashindwa kwa sababu ya mkono wa birika. Hawataki kufungua mkwanja, hawataki kufungua pochi. Lakini engineer alitanguliza kwanza pochi, alitanguliza kwanza noti. Bana, mimi namtaka huyu mchezaji, ofa yangu hii hapa, kama mnataka mseme niongeze kidogo, lakini mwisho wa siku mimi namtaka huyu mchezaji. Akaona kama vile rais wa klabu hiyo naye ana fedha nyingi, akasema a, acha nimvalie safari. Amesafiri na leo amefanya kikao na hatimaye amekubaliana.
Wakabadilishana na jezi. Injinia amepewa jezi namba 10 na amempatia tayari mkataba bwana mdogo Allan Okello. Kinachosubiriwa sasa ni Young Africans kumtambulisha kama mchezaji wao, na hii iko wazi, ni ukweli usiopingika. Mtu anaweza kaniambia friji bovu sio vipi? Taarifa kweli kabisa hiyo kwamba Allan Okello ni mali ya Yanga. Kwa Young Africans sasa hivi inaenda kuwa timu tishio kwa sababu una Pacome Zouzoua, una Maxi Mpia Nzengeli, una bwana mdogo anaitwa Depu anakuja katika eneo la ushambuliaji, unaona bana lakini una Marouf Tchakei pale, ukiangalia chini una Damaro Kamara, una Duke Abuya, una mtu anaitwa Mudathir Yahya Basi, una Lassine Kouma. Yani timu imesheheni nyota wengi sana wenye uwezo mkubwa. Ni timu ambayo kama ni ligi ya Tanzania inaweza ikachukua ubingwa back to back 10 years kwa userious ambao Yanga wanauweka katika eneo hilo la ligi. So Yanga lazima tuwape respect kwa sababu akiwataka wachezaji, haijalishi mchezaji akifeli hata kwenye mechi tatu, mechi nne, mechi tano, wao wako radhi kuingia hasara kuwaondoa na kuwaleta wachezaji wengine. Hiyo ndio klabu kubwa inavyokuwa, lakini tofauti na klabu zingine zinakumbatia wachezaji. Yani mchezaji amefeli kabisa maisha, mchezaji hakuna cha maana ambacho anafanya, lakini bado anapewa nafasi ya kucheza, yani bado anaendelea kuaminiwa, bado yani yeye ndio yeye kwenye timu, anafanya fiongo, hakuna cha maana anachofanya, lakini bado anaaminiwa. Lakini Young Africans akiona mchezaji amecheza mechi tatu, hata usipocheza kabisa, bado alikuwa anafanya kazi. So naweza nikasema Engineer Hersi Said, kudos, salute sana kwake. Engineer Hersi Said kinapaswa kuigwa na viongozi wa Simba Sports. Wachezaji wengi wamefeli, wachezaji wengi viwango vidogo, lakini bado wamewakumbatia. Lakini engineer akiona hawatoshi anaondoka, anawatafuta wengine, anaondoka, anawaacha. Na unakumbuka pia kauli yake alishawahi kusema kwamba mimi siwezi kukaa na mchezaji ambaye hajitumi, na aliwahi kuwaambia wachezaji kabisa, siwezi kukaa na wachezaji ambao hawajitumi. Na alisema kama ikitokea umeshindwa kunishawishi, kunionyesha, yuko radhi kuachana nao na kuleta wachezaji wengine. Hicho ndicho ambacho aliwaambia. Nakumbuka ilikuwa ni mechi ya msimu juzi, Yanga walienda kucheza na El Merreikh kule nchini Rwanda. Engineer aliongea na tumeona huwa hawavumilii. Boeli tayari amesharudishwa kule kwao. Mchezaji alikuja kwa mkopo Yanga, ameanza tayari kuonekana Sekhukhune United ya pale nchini Afrika Kusini, tayari washaachana naye. Unasikia Musa Balakonte anapelekwa kwa mkopo, unasikia Mohamed Doumbia anapelekwa kwa mkopo ili kuachia nafasi wachezaji wengine wanaoingia. Hivyo ndivyo ambavyo vilabu vikubwa vinavyohitaji maendeleo vinatakiwa kuwa. Kwa hiyo ni somo pia kwa vilabu vingine, sio unarundika wachezaji we, unarundika wachezaji we, hawana msaada, unahangaika nao we, hawakusaidii chochote, unahangaika we, unahangaika we, mwisho wa siku unaumbuka mjini. Kwa hiyo Okello ni Yanga. Yanga inakuwa tishio sana kwa upande wa ligi ya ndani. Kuweza kumshinda Yanga na kuchukua ubingwa inaweza ikawa ngumu sana kwa userious ambao wanauweka kwa sasa, kwa sababu wanazingatia misingi ya kupata wachezaji wanaowataka, wachezaji wakubwa ambao wana uwezo wa kushindana uwanjani. Hata akifeli bado ataenda kutafuta option nyingine, sio wakifeli eti wanapotea maboya, wanapoteana. Yanga waweza wakafanya hicho kitu. Wakitaka mchezaji wanamfuata, wanaenda kumchukua. Mwisho wa siku unaona balaa lao. Endelea kusubscribe, gusa alama kengele na taarifa nyingi sana. Simba sasa naye anashuka sokoni.
Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.